Anaitwa Mashala Wizi MC Mofan, tukaa hapa my brother.
Ya, unyama. Ya.
Da. Eh bwana, noma sana. Eh bwana, karibu sana my brother.
Asante, nashukuru.
Kinyamwezi sana.
Ya.
Nakubali bwana, kwanza nikupongeze.
Ya.
Tano za Big EP au sio bwana, iko kitaani.
Ya.
Nadhani tumeimba track namba 1 kata.
Ya.
Na hii ya pili ni Fezea namba ngapi?
Fezea hii namba 3.
Track namba 3.
Yeah.
Okay. So far mapokezi kitaani ya Tano za Big umeonaje?
Mapokezi makubwa kwa sababu ujue ngoma unavyoachia ngoma na ndo ukitaka kujua ngoma kubwa unavyoachia ngoma mtaani, alafu siku unapata labda nafasi ya kuperform, ukaona mashabiki wanaitikia wanaimba, ujue ngoma ishakuwa kubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu unaona wamepokea vizuri na mashabiki wote wanaimba nyimbo zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na napata wasiwasi kidogo, sina hakika kama kwenye EP ya Tano za Bigi tutaachia video kwa sababu nimejaribu kukufuatilia my brother MCZO.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye hutragi video yani kwenye YouTube yako. Una video nadhani mbili tu, Usinchiti pamoja na Kitambo Kile.
Yeah.
Ndio video ambazo uko nazo mbili ambazo umeziachia.
Yeah.
Kwa nini hatuachii video?
Yeah.
Budget tunakwama nini?
Ya, video ndo maana nimeposti juu jana, kuna kitu nimekiposti video, ndo tunaandaa project hizo za kuachia katika Tano za Bigi na uzinduzi wake.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akijalia tunafanya na uzinduzi kabisa. Tutaachia video mbili na uzinduzi wake, yani ndo tutazindua kabisa Tano za Bigi kabisa, ni sajua show, sajua wote wadau waje kusikiliza live.
Okay. Noma sana.
So unajua kila kitu tutakitangaza kama tarehe na sehemu wapi, lakini tupo kwenye maandalizi hayo, so unajua zile.
Okay. Wapi?
Kwa hiyo mashabiki wangu yani wakae kwa kutulia tu kwa kupokea video mbili hizo, so unajua zinatoka kwenye Tano za Bigi, so unajua na show kali.
Okay. Na pengine unaweza kutugusia ni video gani ambazo zitaanza kwenye Tano za Bigi au tusikilizie?
Kwenye Tano za Bigi itaanza video ya Fezea na ya mtandao.
Okay.
Yeah.
Okay, nakubali sana. Kila msanii wa Singeli mara nyingi ambaye anapita hapa natamanigi kumuuliza yeye mtazamo wake na namna ambavyo anaona.
Yeah.
Kama utakuwa umepata nafasi ya kuweza kutathmini Machala, muziki wa Singeli sasa hivi umekuwa kama una generation ya tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Wewe nadhani utakuwa umeiona, sio generation ile ambayo sio kitambo kile tena wakina Sholo, wakina Meja, kina nani, Dula.
Yeah, sio kitambo kile yani. Yeah.
Imekuwa kuna generation fulani hapa kina Dogo Pateni, sio Dogo Sajenti, sio kuna kina MCZO, sio kuna kina nani.
Yeah. Yeah.
Kuna generation fulani hivi imekuja mpya hapa.
Yeah.
Kwako unaizungumziaje?
Ya, kwangu mimi naizungumzia imekaa vizuri kwa sababu ujue lazima tuwe wengi. So unajua kwa sababu unakuta wenzetu wengi wa muziki wanaofanya muziki kama Bongo Flava wapo wengi wanashirikiana sana. So unajua kwa hiyo mimi nimefurahi kuona Madogo Janja, Chipkizi, so unajua zile wanakuja na wanafanya vizuri kwenye game na kweli tunaona kazi zao wanajitahidi, so unajua zile ubunifu ndio kila kitu, kwa sababu kwenye muziki lazima ubunifu, huwezi kila siku watu kuzoea vile vile, lazima ubadilike.
Okay.
Yeah.
Unahisi kuna sehemu madogo labda wanakosea, pengine kwa nafasi ambayo uko nayo unaweza ukawashauri ili pengine kwenye safari yao ambayo wameianza waweze kuwa vizuri zaidi na wa improve zaidi?
Yeah, kwa sababu kushauri lazima nitoe ushauri, ujue lazima uwe mtu kwenye msimamo, ujue ukishakuwa brand, ushaitengeneza brand, lazima uwe kwenye msimamo. Mimi napenda kuwashauri madogo wa sasa hivi, kwani kuwashauri kwangu wasipende sana, si wajua zile kila yani kitu, yani kitu kisiwapite, si wajua zile kuna vitu vingine lazima vikupite, si wajua kwa sababu huwezi kusikia msanii, si wajua anapiga show sehemu ambayo wewe yani haieleweki, afu ukiangalia mtandaoni brand kubwa nini, si wajua. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu na uitengeneze brand yako, si wajua zile. Yani wajitahidi sana hicho kitu, si wajua zile. Ila sio leo tu pale, kesho pale, afu ukiangalia hamna kitu, unajua.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wasanii ambaye ukipita kwenye daladala Mbagala, Buza, wapi, wamekuweka sana picha, mabajaji, daladala wamekuweka sana picha zako.
Yeah. Yeah.
Hii inazungumza nini? Ni love ya mashabiki ama pengine MCZO ni kama sehemu anaitumia kama promotion, kwa maana kwamba pengine labda unazilipa daladala waweke picha zako kama sehemu ya kujipromote na kujibrand?
Hapana. Sijawahi kufanya hivyo na sijawahi kumpa mtu hela. Sipendi kuongea uongo. Mashabiki zangu wenyewe ndo wanapenda kuniweka hivyo, na hata alivyokuwa anakuja huku wenyewe nilipokuwa njiani ni mwenyewe naona kabisa, si unajua. Kwa hiyo mashabiki wangu wenyewe ndo love, na hivyo unakuta asante moja wani wanapenda swaga zangu, sababu hata ukiniona mimi ninavyojibrand, si unajua unaweza kusema huyu haimbi singeli, unajua zi. Lakini ndo naimba singeli na ndo nimetokea Uswahilini, si unajua zi. Kwa hiyo wanapenda life yangu watu wengi sana, si unajua ninavyoishi. Ndio unakuta Yani kila sehemu nipo yani. Yeah.
Nakubali. Uandishi 2025, uandishi 2025, hashtag ambayo unaitumia kwenye IG yako kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Hii inamaanisha nini? Kuna kitu pengine kinakuja hiyo uandishi 2025?
Yeah. Ya uandishi 2025 ndo tutafanya na uzinduzi, na siku hiyo ndo nitaitambulisha uandishi, yani siku ya uzinduzi wa video hizo mbili. Tutatambulisha na uandishi. Uandishi ni kitu ambacho kipo, unajua, kwa sababu ukiangalia katika singeli wengi tunaimba sana ile mikono juu nini, piga makofi nini, unajua bwana kuna hicho kitu nataka nikitangaze kinaitwa uandishi. Kwa hiyo Mungu akijalia siku nitayotaja hiyo tarehe na mahali pa kuzindulia, ndo watu nitapowaita watu pale na watu wataona kabisa bwana, na watajua maana nini ya uandishi.
Okay.
Yeah.
Of course mimi hapa kuna kitu umekigusia hapo MCZO, natamani tukizungumzie zaidi. Kumekuwa kuna hiyo tabia ya wasanii wengi wa Singeli wanapokuwa kwenye show, mara nyingi huwa hawaimbagi nyimbo zao kwa 100%.
Yeah. Yeah, kweli.
Wanaimba vipande vile, sijui mama, sijui nini, kama.
Na unamkuta mtu kabisa na nyimbo yake mtaani nzuri tu inapigwa, lakini one time moja inakuwa kuperform pale inakuwa mtihani. Iwapo inakuja kwa sababu ujue kurekodi tofauti na live. Ujue unaweza ukawa studio upo wewe na producer tu, ila lakini ukiwa kwa stage lazima uwe na mashabiki na uimbe ujiamini. Sasa hicho kitu kinaitwa yani labda mimi naona labda mtu unashindwa kujiamini. Kwa sababu mtu mpaka ushatunga nyimbo yako umeimba vizuri, lazima ukiperform.
Kwa nini usiimbe stejini?
Lazima stejini uimbe.
Kwa nini tuimbe vipande tu?
Yeah.
Na nimekutana pia na msanii mmoja akiwa analalamika kwamba of course ni barobaro, amekuwa akilalamika sana kwamba mara nyingi Dulla Makabila akipanda kwenye stage huwa anaimba vipande vyake kabla yake, alafu mwisho wa siku anajikuta yeye hana cha kuimba.
Yeah, kwa sababu umeona yani mziki anaofanya yeye, yani Dulla mziki anaofanya yeye ni mziki yani ambayo yeye yani Dulla yeye anaimba amalize show apate hela. Atie mfukoni aondoke. Sasa lakini kuna mtu mwingine mimi mfano unaweza ukanilipa hela yako ya show, ila nikienda kuimba pale usijute ukataka yani bwana ukweli hela nimemlipa kihalali. So unajua ni watu kama jasho watatoka, sasa unajua watu kama kuimba wataimba. So unajua hivyo ni kwa sababu mimi mwenyewe nishapitia show nyingi, lazima niwe mbunifu. Siwezi kuingia kwenye show yani sina ubunifu wote. Najua kabisa show hii lazima ni ubunifu nifanye vipi, niingie vipi au niimbe vipi mpaka nipate kitu ambacho najua kitatrend tu.
Okay.
Hivyo yani.
Sawa. Kati ya digital platform na shows, kipi ambacho kinawaingizia mapato kwa wingi sana kwa wasanii wa Singeli?
Kwa wasanii wa Singeli ujue kuanzia mwaka 2022 au 21, mimi naamini ndio wasanii wengi wameweza kujua kutambua kama kuna digital platform wa Singeli, yani wasanii wengi wa Singeli. Mimi na imani kwa mbele, yani miaka mbele au miaka mitatu mbele au minne mbele, mafanikio yatakuwa makubwa, kwa sababu kwenye miaka miwili au kuanzia 23 hadi 24, 25 kidogo tunaona mafanikio yake. So unajua sio makubwa sana lakini tunaona. Lakini ukiangalia katika Singeli show ndo
Ndio, okay.
watu wanapata sana riski kwenye show.
Wanapata sana mapato, wanapata riski kwenye show.
Ila wasanii wachache sana wa Singeli ndo wanapata hela kwenye digital platform, so unajua.
Okay. Kuna wakati pia nimekuona ukiwa South Africa SA mara kadhaa.
Yeah.
Kuna mitikasi gani kule Mashala South Africa?
South Africa nilialikwa, nilipewa mwaliko, nikaenda South Africa, nilikuwa na Dayo na Chino.
Ah, okay.
Tulialikwa pale, kulikuwa kuna party house.
Okay.
Tulifanya pale show. Na tulikuwa watu wengi, yani wengi tu wa Tanzania, na kule kule tumekutana na Watanzania wenzetu, kwa sababu mimi ndo niliorganize, yani mimi ndo watu walikuwa wananitaka bwana tuleteni na MCZO, Kwa sababu kule kuna Watanzania, kuna Wabongo wengi, sio wajua wanapenda ladha zangu, wanapenda burudani zangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo nimepata nafasi hiyo, na nilipofika kule nimekutana na vitu tofauti. Nimeenda studio ya kule, sio wajua, nimetembea, nimeangalia from yao ya muziki vipi, sio wajua zile mzee baba.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu nimekipata kutoka South Africa, najua so ni mambo yatakuwa mazuri mbele.
Mambo yalikuwa mazuri. Pengine unaweza kuwa hata kuna collab na msanii yote lao mpate wa South.
Yeah. Yeah, hiyo inaweza ikawepo. Yeah, hiyo inaweza ikawepo kwa sababu tushafika hadi studio kule na tushaona mazingira yake yanavyoenda, kwa sababu hata ukiangalia Inapokuendea usishangae kwa MCZO huwa akaenda kushoot South Africa video nini, kawaida, kwa sababu tushaenda kule na tushaona form ya kule na tushajua kunatakiwa hichi na hichi mpaka kifanikishe kitu fulani.
Mm. South Africa. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Nakubali. Inaaminika kwamba MCZO ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wanapendwa na wauni sana. Yaani mashabiki zake wengi ni wale washikaji fulani hivi, yani masela wauni.
Yeah. Yeah.
Inaaminika hivyo yani.
Yeah.
Unadhani kwa nini kitaani kunaaminika hivyo kwamba wewe mashabiki zako wengi ni wauni, wasela yani?
Yani umeona sisi si, yani mtu kama mimi nimetokea kwa maisha uswahilini, sijua maisha ambayo sijua ya kitaa.
Mm. Mm.
Kitaani, maisha ya kitaa ujue mpaka mimi tangu nimalize shule form 2 sijafanya kazi yote, nimekuwa msanii.
Mm. Okay.
Nimekuwa msanii wa Singeli.
Mm.
Na Singeli kipindi kile ilikuwa inaonekana ya kiuni. Na sisi tulikuwa kweli vijana wa kiuni tunashinda maskani tu.
Mm. Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Lakini discipline yako tu na kuishi na watu vizuri, si unajua mimi nilikuwa naishi na watu vizuri bado mdogo, si unajua.
Mm.
Mimi nilikuwa nakaa na wakubwa afu mimi bado mdogo. Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa ananiambia sasa, wewe ni wewe mdogo unakaa na hao wakubwa, wewe ni mwaka na wakubwa, wewe mdogo.
Mm.
Sasa yani hivyo, yani kuna life fulani hivi yani mimi sijawezi sana na madogo janja wenzangu.
Okay.
Ndio maana nimeanza kujitambua sana bado mdogo janja, ndio maana nikaingia sana, nikaingia kwenye muziki.
Mapema. Okay.
Lakini nilipoingia kwenye muziki mimi aloni inspire mpaka nikasema sasa niimbe Singeli.
Mm. Mm.
Alikuwa Makaveli, alikuwa na Msaga Sumu kitambo Singeli.
Okay.
Sasa nikasema da, mimi naweza nikaimba kweli kama Msaga Sumu, lakini nikaa najitahidi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Ikaja siku nikapandishwa, kuna ukumbi mmoja unaitwa Manyara, ukumbi huo wa Masela huo.
Mm.
Wewe unaitwa Manyara upo Tandale.
Mm.
Nikapandishwa pale, kupandishwa nikaambiwa mtoto mbona sauti yake ndogo, mtoeni bwana. Mtoeni. Akaja Dogo Niga pale akaimba sana da.
Eh.
Mimi nikasema da, sema ipo siku poa, lakini ndio hivyo mapambano mpaka tumefikia hapa, maisha unajua yanabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata ukiangalia wale washikaji zangu wa kitaani, wale wauni wangu, wanaona da kweli lazima support iendelee.
Mm.
So unajua huwezi kuniacha.
Mm.
So unajua ndio unakuta mashabiki zetu, so unajua wengi watu wa Uswahilini.
Mm. Mm.
So unajua tofauti na kitambo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ndio tunapata mashabiki wengine labda wana madem TikTok wapi nini wa mama labda, sasa unajua kwa ajili tunaona sasa hivi kazi tunavyoimba na mashairi yetu yanaeleweka.
Mm. Mm. Mm.
So unajua zamani, lakini sasa unajua zamani tulikuwa tunaimba, sasa unajua tofauti.
Mm. Mm.
Sasa unajua sasa tunapanga sijui tufanye nini, sasa hivi sasa zile hamna zile.
Mm.
Sasa unajua watu sasa hivi wameelimika, watu wanaangalia maisha, sasa unajua lazima na maisha yabadilike.
Tuwazuna. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana hadi leo tupo tunapambana.
Mm. Miongoni mwa mimi hapa binafsi nimekuja kugundua kwa kumalizia, mmoja kati ya ngoma zako pendwa sana ambazo zinapendwa mpaka na watoto wa kike yani.
Yeah. Yeah.
Na juzi nimelishuhudia hilo, by the way sitoweza kumtaja, lakini ni star mkubwa sana kutoka kwenye kiwanda cha mpira.
Yeah. Yeah.
Naipenda sana ngoma yako.
Yeah, yeah, yeah.
Bambia. Yani imekuwa ni Bambia Bambia imekuwa ni ngoma pendwa sana hasa kwa watoto wa kike.
Kambambi. Yeah.
Unadhani kwa nini?
Yeah, yeah.
Yeah.
Kwa sababu ile style, unajua Kambambi ukiangalia style yake tofauti na singeli zingine.
Mm.
Kambambi yani ni style moja ambayo ya swaga, yani ya amazing. Mtu ukisikiliza unasikiliza beat, unasikiliza na mimi ninavyoimba ni vile vile.
Mm.
Ndio maana hata DJ hapo akiweka beat yake na mimi ninavyoimba, kwanza hata kabla ikiweka beat yake tu ile nyimbo kama unaijua lazima mwenyewe utakuwa unaimba Kambambi Kambambi Kambambi.
Kabisa, inabidi uiandae hapo fantastic. Tutaichapa Kambambia.
Kwa hiyo yani ndio yani kiukweli yani na nilipopata nafasi Wasafi Festival Mtwara ile ndio mashabiki wamezidi kuijua na kuitambua zaidi, kuipenda na kuona kumbe huyu akiperform ana perform hivi vizuri sana hii nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Ya, imeniongezea sana kitu na watu wengi wanaipenda, yani watoto wa chuo ndo sikwambii.
Hatari sana. Kambambia hatari sana. Kwa kumalizia, chochote kile cha kuzungumza na mashabiki wako MCZO?
Yeah. Mimi napenda kuambia mashabiki wangu uandishi, sijua mwezi wa 8 Mungu akijalia tarehe sitotaja, sijua, lakini mwezi wa 8 sijua uandishi ndio tutaizindua pale na tutaachia video za tano za bigi mbili, sijua zile. Kwa Mungu ajalie inshallah, mashabiki wangu wakae karibu na mimi tu kwenye mitandao yangu, sijua zile, kila kitu na habari zote utazipata. Mimi naamini habari zote utazipata.
Watazipata pale.
Yeah.
Kinyamwezi kabisa. Anaitwa MCZO Mofan Mashala Wizi, Kinyamwezi kabisa. Tuko naye leo hapa kwenye Refresh Fresh Friday, Kinyamwezi kabisa. Sisi tunatakiwa tu sign out, lakini nakumbusha tu kwamba tuna watu wa nguvu ambao wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa hapa na tunakuletea taarifa na burudani kama hizi kwenye Refresh. Wasafi Soap, Vunja Bei pamoja na NBC Dodoma Marathon ndio watu wetu wa nguvu.
Wasafi Soap ndo sabuni ya pekee kitaani ambayo sasa hivi ndio habari ya mjini. Tunaitumia kwenye usafi, kufulia, kuosha vyombo, kuogea, na uzuri ni kwamba ina povu la kutosha, haichubui mikono yako, inaondoa madoa sugu na ina harufu nzuri. Inapatikana Tanzania nzima kwenye maduka yote makubwa na madogo, supermarket zote kubwa na ndogo. Tembelea duka lote ambalo liko karibu na wewe kitaani kwako, chukua sabuni ya Wasafi Soap kwa ajili ya usafi. Tunakwambia Wasafi Soap, usafi kama wote. NBC Dodoma Marathon 2025 tunakata wese, tunaokoa maisha. Zimebaki siku chache kabisa kwa sababu kilele ni mwezi huu wa saba tarehe 27 pale pale makao makuu ya nchi Dodoma. So hakikisha mapema kabisa unajisajili kupitia tovuti ya www.events.nbc.co.tz. Tutakimbia kilomita 5, kilomita 10, 21 na 42. Utachagua ni kilomita ngapi ambazo utaweza kuzimudu, alafu tunakutana kipande kile pale cha Dodoma. Lakini nikumbushe pia kwamba kuelekea kilele cha NBC Dodoma Marathon 2025 kule Dodoma, Jumamosi hii hapa tunakutana pale Liquid Bar Kurasini kwa ajili ya NBC Dodoma Marathon Bonanza, ambapo tutakuwa na D Voice, yani Jumamosi ya kesho tutakuwa na D Voice, tutakuwa na Whozu, lakini pia surprises kibao kutoka kwa wasanii wengine kibao kama kina Dogo Pattern, MC Bala, Mzee wa Wax, Meja Kunta pamoja na wengine wengi. So hakikisha hii hapa haikukosi, chukua tiketi yako mapema kabisa, alafu kipande cha siku ya kesho tunakutana kipande kile pale cha Kurasini, Liquid Bar Temeke, Kinyamwezi kabisa. Vunja Bei, Wanyamwezi wanahakikisha upoaji unazingatiwa kabisa, usio bwana, t-shirt kali, jeans kali, cap kali, mizula and everything vinapatikana pale kwenye maduka ya Vunja Bei. Tembelea duka lote ambalo liko karibu na wewe. Kwa Dar es Salaam tuko Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio, lakini ukienda pia kwenye baadhi ya mikoa maduka Vunja Bei yanapatikana Tanga, Iringa, Dodoma, Arusha, Kigoma, Kahama, Mwanza, Mbeya, Morogoro pamoja na visiwani Zanzibar. Kote huko maduka Vunja Bei yapo. Tunakwambia Vunja Bei kwetu ruksa kupendeza. Bwana Mashala, inabidi tusiondoke kinyonge hapa. Mimi nimeomba nime request Bambia pia ipigwe hapa. Itakuwa kinyamwezi sana, au sio bwana? Au sio fantastic?
Mnyamwezi.
Itakuwa kwa heshima fulani hivi. Tuondoke mwanangu, fantastic.
Wosh. Wewe Chaga uji sauti ya msiso mfani. Yani mimi nasema halo halo. Mi wakara naitwa Romanti chara mina mi machara kwanza samani ma kwa kukosea mwamara baada kutuma kwako nimetuma kwa Paula Kajala. Mimi nasema halo halo mi wakara jamani halo halo mama mi wakara mimi nasema naomba unirudishie muamala wangu, naomba unitumie we, naomba unirudishie we, naomba unitumie imachala halo halo mi wakara mama halo halo mi wakara inaitwa Romanti chala vina mi machara basi samani ma kwa kukosea mwamara baada kutuma kwako nimetuma kwa Paula Kajala.
Muamala wangu. Muamala wangu. Muamala wangu.
Mimi nasema halo halo mi wakara halo halo kama chetu nambambia tu wewe nasema ma nambambia bambia bambia nambambia bambia ma namshika bega bwana kigeuka na mbusu inamshika bega bwana kigeuka wanyuma dititi washingo kankanu weyani pingi wasulani kama mubintu bwana kwanza unaona usiombe ukiwa na egeto mimi mwenzako sina talana nasema basi sisemi anasema jamani basi sikatai sina pressure talana naye basi sisemi sina pressure tondoka naye.
Ni wakala mama. Yeah! Hey. Namnywea divalu. Naona geto takini machala pressure talala naye. Ni machala zina pressure nitaondoka naye. Sina pressure. We.
Abi nasema wewe yeye mbele mimi nyuma kwanza nacheza mima nambambia bambia bam nambambia bambia bam namshika bega bwana kigeuka na mbusi namshika bega bwana kigeuka na mbusi imichezo kubambia nye wanangu toka kita michezo ya kuduka mswahili ni toka yule dada ameduka mwana juzi kaliwata we dada kabambiwa mimi nasema kaliwata imwambie naye we baby natamba naye kotabota yupo tampigia simu basi mwambeni naye oh mtabuta yupo tampigia simu iya ya bele mimi nyuma nacheza nasema mama nacheza na kesingeli nacheza na piano nacheza na bongo flava simu piano nacheza na kesingeli nacheza na piano nacheza na bongo flava mama piano nacheza na kesingeli nacheza na piano nacheza na bongo flava bigi nasema halo halo mi wakara halo halo mi wakara wizi
Tumwa. Ah. Toka kitambo. Toka kitambo. Kaliwa tambo. Kaliwa. Hey! Tampigia simu baadaye. Mwenzenu nagonga. Yeah. Yeah, nacheza. Yeah! Mama. Wakala mama. Yeah, mashallah.
wote wewe Sema mama ibaba niwe ninogesheje, inainama inuka kiuno chako cha mwambao, imichezo mipya nionesheje, umekatakata wameachana au umeumbwa umeumbika, umbile zuri we bebi yako tabia imi nasema umeumbwa umeumbika, umbile zuri mwenzako na kusifia we mahidia, nikiwa sina nyangaike, kidogo changu nikipata maidia, nikiwa sina nyangaike, kidogo changu nikipata mai, uwe usijali upo na mimi bebi mwangu usijali, usijali agiza bia usijali, usijali bado poa we usijali bado shega we usijali agiza shisha mchumba wangu usijali, usijali agiza kuku we usijali agiza soda nikiwa sina nyangaike, kidogo changu nikipata maidia, iwe basi kwanza nyangaike.
Usijali. Usijali. Usijali mama. Usijali. Usijali. Nakubali mashawa. Inatosha my brother.
Awizi respect.
Refresh.